Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu au message yetu ya leo itazungumza madha baada al-hajj, nini hasa baada ya kumaliza ibada ya hija. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya hija imekuja kwa malengo na madhumuni tofauti. Lengo kuu ni ucha Mungu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha na kutueleza na mapema kabisa katika ibada yote lazima iwepo ucha Mungu. Fatazawadu, mwisho baada ya kuelezea namna ya kujizuia na maasi na mijadala katika hija, akasema fatazawadu, chukueni zawadi, lakini mufahamu fa inna khaira zadi taqwa, hakika zawadi iliyokuwa bora zaidi ni ucha Mungu. Kwa hivyo unapokwenda hija unafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha hili na hili na lile, na ameukataza hili na lile na hili. Kwa hivyo ni kujizuia na hayo maasi, ukajiepusha moja kwa moja, sio kwa kipindi maalum cha hija tu. Baada kurejea nyumbani tena ukawa sasa upo katika maasi yale yale na umerejea yale yale. La, bali uendelee katika uchamungu wako ulipokuwa umejikaza na umejitahidi katika ibada, katika kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, katika umoja, katika mapenzi na udugu uliouona kule, basi uchamungu huo na sifa hiyo iendelee hata unaporejea katika nyumbani, ndio zaidi kwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, alhijja vile vile inatufahamisha swala zima la alwahda al-umma al-islamiyya, umoja wa umma wa Kiislamu. Namna gani wewe ulipokwenda kule umeona madhahib mukhtalifa, madhahib tofauti na kila aina madhahib ya Kiislamu. Umeona vile vile qabail mutafariqa, makabila tofauti. Umeona kabila hili nchi fulani, kabila lile nchi fulani, mji fulani, lakini wote hawa inna akramakum inda Allahi, hakika aliyekuwa mbora kwa nyinyi ni yule atqakum, yule ambaye anamcha zaidi kati yenu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kuonesha umma huu ni umma mmoja. Inna hadhihi, hakika umma huu ummatan wahida, ni umma mmoja tu. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndio Mola wenu, basi niabuduni mimi. Kwa hivyo kuna hitaji umoja katika umma. Tuache khilafu zetu, tuache tofauti zetu, tuache tofauti za mawazo na fikra na rai zetu. Lengo zote hizi fikra na mawazo kutupelekea katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa tumetofautiana. Kwa hivyo umoja upatikane katika umma wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu linalopatikana katika swala hili la ibada, ibada la haji, kuonesha ibada hija ni ibada tukufu kabisa yenye kukulea wewe katika kukusafisha madhambi na makosa tofauti. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia mapema kabisa, Yeyote ambaye atakayekwenda hija na hakufanya maasi, basi walau fusqa rajaa ka yaumi waladathu ummu, atarejea kama vile amezaliwa tena na mamake upya, kuonesha kwamba hija ni kifutio cha madhambi yote ambayo uliyofanya, unarejea upya kabisa. Kwa hivyo hii ni fursa kwako wewe kwamba usije ukaona kwamba unafutiwa madhambi ndio basi, hata ukifanya maasi tena ndio utafutiwa tena, hata ukijiingiza katika maasi baada wewe uko msafi tu, la, bali hapo ndio ujitahidi katika kujiepusha maasi mbalimbali, kama ulivyokuwa na subra ukajiepusha ukajikataza katika kipindi cha hija tukufu. Kwa hivyo ile ni kozi, ile ni madrasa, umekwenda kuchukua kozi hizi ili ukirejea nyumbani ndiyo uziendeleze, ndiyo uzifanyie kazi kwako wewe, kwa nafsi yako kwanza, katika familia yako na katika umma wa Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukizisoma hizi faida tatu ni muhimu, hata ikiwa yule ambaye hajakwenda hija. Yote kwetu sisi tunahitaji ucha Mungu, zawadi kubwa. Jambo la pili, tunahitaji umoja, mapenzi na udugu katika baina yetu, hata ikiwa kuna khilafu. Jambo la tatu ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwenye toba na maghfira, na tusijiingize katika madhambi ya aina yote ile. Wallahu a'lamu ahkam.